Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da hamdan yuwaffi ni'mahu wa yukaffi mazidahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin salawatu wa salamuhu alayhi pamoja na ali zake. Ndugu zangu wale ambao mnaendelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, mengi yanakuja yenye faida kwako katika maisha na mambo mengi utayapata hapa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ikawa sababu ya kujikwamua katika mazingira ambayo mazingira haya kwa kawaida binadamu wa kawaida huwa hayawezi kuyaona kwa macho yake ya kawaida, illa man a'tahu Allahu alquwwata was-saada, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo akampa na nguvu ya kuona mazingira yale. Unaweza leo ukaumwa na figo, ukaumwa na presha, ukaumwa na sukari, ukaumwa na maradhi mbalimbali, lakini ukaenda hospitali daktari akayaona yale maradhi kwamba wewe una tatizo kadhaa. Lakini ukipandisha jini, ukiwa usiku hulali, unaona manyoka, unachukuliwa na wachawi, unapigwa chale, ukimwadisia daktari wa kawaida atakwambia hili swala hili tafuta walimu ambao wanajua hizi ulumi ruhaniyati, elimu za maruhani wa ulumi shaitani, au wanajua elimu za majini, au ulumi sahara, au elimu hizi za kuweza kutambua upi uchawi na mtu ambaye amepata madhara ya kichawi yanakuwa ni yana dalili gani au ya namna gani. Na ndio maana sisi tupo hapa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kukufahamisha wewe ambaye tayari umeanguka katika maisha yako juu ya sihiri, umeanguka na familia yako juu ya uchawi, umeanguka katika maisha yako juu ya haya mambo ambayo tayari sasa hivi yamekuwa mtihani kwako wewe na maisha yako na huko uliko. Tunajua upo katika nchi za mbali, sawa, uko katika labda Marekani, labda uko katika nchi bara la Arabuni, labda uko katika bara la Ulaya Mashariki, Ulaya Magharibi, lakini kuna mitihani mizito ambayo unayoipata katika maisha, wallahi alazim, na umeshateseka sana. Kama visomo ushafanya sana, kama ni kuwaita walimu, kama ni kufanya hivi ushafanya sana, lakini bado wewe ni mgonjwa wa uchawi, bado wewe ni mgonjwa wa majini, bado wewe ni mgonjwa wa hasadi, bado wewe ni mgonjwa wa mitihani mbalimbali. Basi leo nitakuonesha kwa nini wewe hupoi. Kwa nini wewe hupoi? Kwa sababu ya yale ambayo wanaoyafanya hawa. Ina maana utambue, ili upoe kwa matatizo yako ambayo unayo, basi lazima uangalie kuna vitu gani ambavyo wewe umeweza kufanyiwa, baada ya kufanyiwa vitu hivyo, na namna gani ya kujitatua biiznillahi jalla waala. Na hakuna kitu kibaya ambacho leo nitakieleza ambacho wewe naamini katika maradhi yako, katika kuumwa kwako, basi 80% kimetumika kitu hichi ambacho nitakielezea leo. Kimetumika kitu hichi na wachawi au waliokuroga au wale walokufanyia ubaya, wametengeneza kitu hichi na kitu hichi kikakufata kikakuingia, au akatumwa mdudu, lakini mdudu huyu alianzia hapa katika hali ambayo ipo biidhnillahi jalla waala. Nazungumza alghadhaim walbuhurat, nazungumza uchawi wa kutiliwa buhuri, uchawi wa buhuri. Uchawi wa buhuri ni uchawi wa aina gani? Au uchawi, ukisikia uchawi wa buhuri, bwana mimi yule yuko labda Ulaya au yupo sehemu fulani, mimi nimekuja mganga, nataka asifanye kazi, nataka asifanikiwe. Bwana mimi nimekuja hapa, labda yuko Saudia, yuko Oman, yuko United Arabic Emirates, yuko Dubai, yuko Marekani, labda yuko nani, yuko Uingereza, nataka yule aharibikiwe. Kwa hiyo mganga yule atakavyofanya vyote jinsi ya kufanya, Lazima atatumia buhuri. Buhuri ni nini? Buhuri ni tuseme kama ni mafusho ambayo mafusho yale yanatengenezwa kwa njia maalum na yule mchawi au katika kilinge chake na njia maalum anachanganya, labda anatia hichi kati ya 900 ili kati ya siku kitu gani kati ya nini kati ya nini, na vitu vyake anavyovijua wenyewe vya kishirikina, halafu anachoma. Baada ya kuchoma, ule moshi ambao unaotoka pale ndio inaitwa buhuri ile. Ule moshi unaotoka pale, kwa hiyo unatambaa katika anga ya hali ya hewa, inaitwa raihatu sihriya, uchawi wa anga. Yani anaichafua anga kwa kutia buhuri maalum. Buhuri ile inakwenda katika anga halafu inatawanyika. Kwa hiyo inakwenda inaangalia bara gani iende, maeneo gani iende, ikiwa ni Oman, ikiwa ni Qatar, ikiwa ni wapi, ikiwa ni wapi, basi ile buhuri inakwenda inakufikia wewe huko ulipo, baada ya matamshi ya mshirikina. Mshirikina yule ametamka matamshi yale, basi subhanallah, wewe unakwenda kupata madhara na unaingia katika mtihani, unakuwa mgonjwa, hafla mwili unakuwa kama hauna nguvu, hafla unapata mazingira katika. Kwa hiyo tuangalie uchawi huu wa buhuri ni uchawi wa aina gani, na je, mtu anaweza kujikinga kupitia dua mbalimbali katika uchawi huu? Na hasa na uchawi huu nimeuzungumza leo kwa sababu ya watu wa mbali, watu wa nje ya nchi, au watu ambao wako mbali kabisa, au wapo katika mikoa, au wapo katika maeneo mbali, sababu uchawi huu unatumika sana katika watu wa mbali, yani watu wale ambao hayuko pale lakini yuko mbali kidogo. Yule mchawi anafanya kapewa lile jina la yule mtu amroge, labda yule mtu yuko katika nchi ya nje, au yupo katika mkoa, au yupo katika bara lingine. Kwa hiyo anatumia buhuri katika kuweza kuifanya kutia nia kwamba fulani bin fulani huyu hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ile buhuri inakupika. A'lam, tambua, tunaanza safari yetu. Anna alghazaimati walbuhuri, tambua uchawi wa ghazaim, kuazimia. Manake azaim kwamba anaazimia yule mshirikina, wewe urogeke, yani wewe upigike na maisha, yani wewe umwache mkeo, yani wewe usiwe na raha na maisha, baba yako asikupende, mumeo asikupende, ndoa usiipende, usielewe. Anasema a'lamu, tambua, anna alghazaim, hakika kutiania, walbuhurati, na idhi buhuri, almadhkurina min abwab as-sihri, zote tumezitaja ni moja katika milango ya uchawi. Buhuri ni moja katika milango ya uchawi. Hizi buhuri za kunuia nuia azma maalum ya kumnuia mtu ni abwaba sihri, ni aina katika aina za uchawi. Ghairi taskhiratin, lakini huu uchawi huu wa buhuri ni ghairi taskhiratin, unakuja katika njia tofauti tofauti tu katika mwili wako. Kwa mfano mtu akitia buhuri hii, akichukua labda buhuri ya siku ya Jumatatu, akichukua buhuri ya siku ya Jumanne, akichukua buhuri ya siku ya Jumatano, kwa hiyo akatia nia ili wewe upate madhara, na wewe maskini uko mbali, labda uko kazini, ndo pale pale unaweza kudondoka kazini, pale pale ukadondoka katika nini nyumbani kwako, pale pale nyumbani kwako ukahisi kuna upepo umeingia, pale pale mwilini mwako unahisi kuna kitu kimeingia, kwa unasema ghairi taskhirati. Kila mtu au huyu anayefanya uchawi huu anajua autume katika mwili wako kwa namna gani na madhara yanakuja kwa namna gani. Muawinati lidahani, na wakati wa kuingia buhuri ndani ya mwili wako iliyotengenezwa na uchawi, watahabulatin fi buq'adi sihri, na buhuri ile inakuja kwa sababu inakwenda kufunga kupitia katika njia za kichawi. Hiyo buhuri ambayo tunaizungumzia inakwenda kuja katika mwili wako kwa njia ya kichawi. Lianna albuhurati, kwa sababu hizi buhuri walghazaim, na kuadhimia, fi abwab as-sihri, katika huo mlango wa kichawi, innama ta'aqqaqa lidhatiha wa atharun ma'susatin lisababi ma fi tilka almaraqabati. Anasema hii buhuri ina athari, au buhuri ya kichawi ina athari kwa sababu ni buhuri ambayo inafika mbali. Mtu mmoja alinitumia message, anaambia yuko North Carolina, ni mbali Marekani huko North Carolina ni mbali, lakini anasema shekhe, ikifika muda fulani naona kuna moshi unaingia katika dirisha langu, moshi ule unatoa harufu za ajabu, harufu mara kama kinyesi, mara kama yani harufu za ajabu. Nikamwambia huo ni uchawi wa buhuri ambao unakuja katika maisha yako kuharibia katika njia mbalimbali. Kwa hiyo lidhatiha unakuwa una nguvu, hiyo buhuri ina nguvu, fi masusatin lisababi ma fi tilka almuraqaba, Kwa sababu buhuri ina tilka almuraqaba, inabebwa na zile raqib. Nikisema raqib maana akishakutamka pale, sijui huyu afe, sijui huyu afanye kitu gani, aumwe huyu, asifanikiwe huyu, kaenda kasafiri kutafuta maisha, asifanikiwe. Kwa hiyo raqabatin athari taaqada. Kwa hiyo linalotoka pale sasa ni jibu maalum ambalo jibu lile linabebwa na wale majini wa kichawi, na ile buhuri inageuka sasa kuwa kama ubaya, unakuja moja kwa moja katika maisha yako, unakwenda katika hali mbalimbali. Sawa. Wa min al-ka'ri al-ghalabati ala al-hadimi, na vile vile ile buhuri lazima itumwe na alhadim, mchawi, au itumwe na shetani wa kichawi. Kwa hiyo ukimwona mtu anatumia mabuhuri kuwaroga watu, kuwafanyia watu baya, kwa hiyo ujue huyo ni mchawi na anatumia majini ya kichawi ili wewe ile buhuri ikupate. Maana ile azma, yale makusudio ya kupata wewe ya ugonjwa, maradhi, iwe vifungo, ina maana lazima apatikane huyo alhadim. Wa inzalamahum alhidmatu bikhilafiha, na huyo hadim, huyo mtumishi wa buhuri anatumika katika buhuri tu, yani anatumiwa yeye kwa ajili ya buhuri tu, hidmat ahliya, katika buhuri tu, fi alghazaim, katika kuazimia. Ina maana huyo anawekwa jini maalum kwamba wewe tunakutilia buhuri, si mnaona Taireni wakubwa, Sholilani, Habi, Zizo, Mbukwa, mwenda na wengi, murudi na wengi, tunakutuma wewe mkuu wa kilinge hichi, tunakutuma uende kwa Asha yuko Amerika, uende kwa sijui nani yuko Ulaya, yuko Arabuni, tunakwambia mja huyo asifanikiwe. Zile zinaitwa nini? Ilzamatul hidma, kwamba anaazimia maalum kwa kukufanya wewe ile hidma, ili mradi kukutiliania pale uharibikiwe katika uhai wako wa maisha. Wa bilafi sadani takhayyulati almadhkura fi abwab as-sihri, na huu ndo mlango mkubwa ambao teknolojia ya wachawi tuliite. Manake hahitaji yeye apande ndege, hahitaji yeye apande boti, hahitaji yeye apande basi. Subhanallah, yeye anatumia tu kusema na mizimu yake na majini wake, ili mradi wewe upate madhara. Subhanallah, lazima tujiangalie tiba, lazima tujikinge na mitihani hii, ili mradi tuwe wasafi, tusipate madhara haya. Na haya yanawezekana wewe ukafanyiwa dua mbalimbali, ukafanyiwa visomo, ili mradi kuikata hii buhuri isikuletee madhara katika njia mbalimbali. Wakadhalika laysa fi tilka tahayyulatin fa huwa idha ma'a alhidma, kama tunavyosema kwamba anatakiwa huyo jini ambaye anatumia alhidmatun katika mambo haya, bal innama huwa min alqabailun tawassalati wa tuharribatin wa thamalat kama yatawassal ihibatiha. Na akitaja tu yule mganga au yule mshirikina kutumia hiyo buhuri, basi wanatawassalati, wanawasili wale majini aliyowaita pale, au ile tambo tunaita sisi Wazanzibari, ile tambo au yale mizimu ambayo anatumia yanakuja yanamsikiliza yule mganga. Tawasati baada ya kusikiliza yale maneno, fi adna anni tamathilu sanaa min al-af'ali wal aqwali. Kwa hiyo wanaambiwa pale sasa wafanye vile vitendo ambavyo yule mganga amevitaka. Kwa hiyo ndo hapo hafla yule mganga tena matakwa yake anachukua, na wale majini wanachukua tena, wanasafiri nayo, wanaruka nayo, wanakwenda kwa aliyekusudiwa. Hata mtoto wako kama alikuwa darasani anasoma, hafla unamuona amedondoka, ameanguka chini. Hata mkeo kama ulikuwa unampenda, hafla unahisi unataka kutoa talaka na unamuacha, kumbe tayari uchawi wa buhuri ushafanya kazi, yule ameadhimia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atulinde katika jambo hili. Likaila wafaqaha walbasmalatin tilka sadaiha wanmualati yakuna bidhalika ala tula almuddati bila ghaya. Allahu akbar. Anasema shekhe, uchawi huu wa buhuri tulatil muddatin bila ghaya, unakaa muda mrefu sana katika maisha yako, kwa sababu mambo ambayo ameazimia ni mambo ya kutiliania, ya kukuharibia kwa muda mrefu katika uhai wako wa maisha. Kwa hiyo muda mrefu ndio maana ukajikuta wewe unaenda kutibu unaenda labda una majini, unaenda kwa shekhe, unaona wewe una jini, lakini kumbe shekhe labda hajaangalia, je, chanzo cha maradhi yako ni nini? Unakwenda sehemu labda unaanguka, labda una usiku hulali, ndoto mbaya, shekhe atakwambia wewe una majini, lakini kumbe hajaangalia ile takhayulati saadati alghazaim. Je, nani aliyekuroga au kuna mtihani gani ambao uliyekupata hapa kuanzia mwanzo? Na kama kuna hivyo, basi anatakiwa aikate hii buhuri kutumia dua za aina mbalimbali na visomo vya aina mbalimbali, ili mradi wewe upate nusra. Unaweza kusomewa msahafu mzima, Ukafanywa dua mbalimbali, lakini isipojulikana ile tambo ya yale maradhi yako, itakuwa unahangaika katika njia mbalimbali. Na ndio maana sisi mtu anapotujia katika njia ya WhatsApp, namba yetu hapo inapita, Sheikh, mimi nina matatizo kadhaa wa kadhaa kadhaa, tunamwambia ya haya maradhi yako yako namna kadhaa na sababu ni kadhaa, na hapo unatakiwa ufanye kadhaa ili mradi uweze kujitatua. Na kweli walillahi alhamdu, wanasema Sheikh, sawa sawa, ni kweli hilo, na kweli mimi naliona, kwa sababu tunajua tufanye nini na tuangalie lile swala kwa namna gani, sio maswala ya kukurupuka tu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema muddatin tawila, haya matatizo ya buhuri ni matatizo ambayo wanakaa katika muda mrefu sana, hata yakuna bidhalika an tula almudda, yanakaa katika miaka mingi, yusaadatin, bila kama utakuwa hujafanya msaada, yani kama utakuwa hujajitatua tatizo lako hili la kutupiwa vitu kutumia buhuri, basi yusaadatin, unaweza kupoteza maisha, na katika mitihani mbalimbali ukapoteza kazi, ukapoteza ndoa, ukapoteza maisha, kila kitu ambacho wewe unakitafuta katika uhai wako ikawa kuwa mtihani wa aina mbalimbali. Walhatti bilqadar, lakini tukumbuke katika buhuri hizi kuna hatti bilqadar, anaweza akatumia hati za kuandika. Kwa mfano labda mganga anaweza kutumia jina lako, labda wewe mkusudiwa, akachukua jina lako akalichanganya na hati maalum, akatengeneza mfano wa hirizi au akatengeneza mfano wa azma. Azma ni nini? Zile ambazo unaziona zimetupwa makaburini, zimetupwa njia ya panda, zimetupwa katika miti, zile zinaitwa azma, min hawasatin wa aqraba an-nasi ilayhi. Kwa hiyo akatumia buhuri kwa ajili ya kutiania kile kitu, akakitiliania kwamba na kutiliania na kutilia buhuri, wewe azma yangu, ewe herizi yangu, herizi hii kama ninavyoenda kuiweka kaburini. Subhanallah, mpaka kaburini Sheikh, watu wanafanya kufuru mpaka makaburini. Kama ninavyokwenda kuiweka kaburini azma hii, nataka na mimi huyu fulani bin fulani asinyanyuke, asifanikiwe, asizae, asiolewe. Tunaita al-aqdi wal muraabati al-buhuri. Kwa anatia buhuri fulani, ananuia kwa ile herizi, anatia na ule moshi, anaizungusha zungusha pale, halafu anakwenda kuiweka katika maeneo yale. Kwa hiyo tayari wewe ushakuwa mgonjwa. Wa kullama talaba anhu hina idhin min qada'i alhawaiji, na wakati anakwenda kule kutimiza ile haja yake ili wewe uharibiwe haja yake maalum, wale ghairi hasala lahu. Kwa hiyo vitu vyote vinamfuata, majini wale wanamfuata, sawa, wale majini wa kichawi wanamfuata, na ile buhuri inamfuata. Kwa hiyo mambo yanakuwa bam bam. Haya, niambie ndugu yangu wewe, vita kama hivi kama unapigwa wewe uliokuweko Australia, uliokuweko Spain, uliokuweko Djibouti, uliokuweko Canada, uliokuweko Zanzibar, uliokuweko Pemba, unaweza kufanikiwa wewe katika maisha? Unaweza kupona maradhi yako ambayo unahangaika? Na mtu anakwenda amejiamini na majini anafatana nayo, anakwenda makaburini, anakwenda kwenye mizimu, anakwenda njia panda, ametia mabuhuri yake, anakwenda kule, subhanallah, kwenda kumfunga mja ambaye hana kitu, mja maskini ametoka, dhaqat bihi alqulubi, maisha yake ni mabovu, anahangaika tu na maisha, na watoto wake hawana chochote, ada taabu, kiduka chake chenyewe kimoja, familia yenyewe wamebakia kidogo na hawana maisha. Lakini mtu subhanallah, hawa washirikina ni watu wabaya, anakwenda kukufanyia uadui upate madhara. Hayo madhara yenyewe ukishakuyapata, pesa za kujitibia huna, pesa za hospitali huna, yeye anafaidika nini? Hana anachofaidika mtu huyu mbaya, hasidi, mtu mbaya, isipokuwa yeye ameingia katika kufuru ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ameweka ahadi kwamba wewe atakudhalilisha katika hali mbalimbali. Leo tunazungumza haya, kuna watu wanalia walikuwa matajiri, leo wamekuwa mafukara. Kuna watu wanalia walikuwa wana kazi, leo hawana kazi. Kuna watu vile vile wapo wanafanya kazi lakini hawana raha na maisha, kwa sababu kila siku kwao kwenye familia zao kunatokea majanga mbalimbali ya kichawi, majanga ya ugonjwa, majanga ya sihiri za aina mbalimbali. Subhanallah. Kwa hiyo hiyo ndio aina ya buhuri. Sawa? Wanau thani, na buhuri ya pili, hiyo ni buhuri ya kwanza, hiyo buhuri ya pili fil hurufi, hiyo ni buhuri ya herufi. Buhuri ya herufi ni buhuri ya aina gani? Subhanallah. Buhuri ya herufi ni buhuri ya aina gani? Wal awfaqi, buhuri ya herufi ni ile herufi ya al-awfaqi, zile alphabet. Kuna alphabet hizo ambazo wanatumia wachawi. Nikisema alphabet ni alami al-mukhtari min al-buhuri, ni elimu za kuchaguliwa zinatokana na buhuri. Kwa mfano hizi zinakwenda na majina ya watu. Tuelewane vizuri? Ilmu al-awfaqi, elimu ya falaki hii Ni elimu ambayo ya buhuri, lakini inakwenda na majina ya watu. Kwa mfano A mpaka A, B, C, D, E, F, G mpaka mwisho, ni elimu ya majina. Kwa mfano ikiwa wewe unaitwa Ali, Ali A, kwa hiyo Ali A ili aharibikiwe na maisha, tutumie buhuri hii, buhuri labda tutumie sandarusi. B Bushura Bakari, huyu Bushura B, lakini tuangalie katika arkamil aufaki, tuangalie herufi zetu za kishirikina, unajua wenyewe, Mungu atulinde. Kwa hiyo huyu Bakari atapatikana kutumia herufi hii, aufaki hii, falaki hii, yani wananasabisha jina lako na ile falakia. Subhanallah, hapa hapo ni mtu ndugu yangu, kwa sababu wewe unaitwa jina, na maana wanatumia jina. Subhanallah, wanatumia nini? Jina. Subhanallah. Fa inna ilmu albuhuri, hii elimu ya buhuri, inda baadhi almuhaqiqina min atakhayyirati lithabata, wao wanaichukua wanalikokota lile jina lako, takhayyuratin ila sabaati likashfi limasahi alburhani wasarihu lahu alikdi wanuri walabdi walshari, wanatumia jina lako kuliondoa katika nuru ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, na nuru ambayo labda unang'ara kwa watu, watahakika lahu lilburhan, na kuidondosha ile nuru yako wakaiangusha chini. Kuna watu ambao leo wanasema mimi shekhe nilikuwa juu, sasa nimedondoka chini. Sasa walitumia jina katika buhuri hii. Subhanallah, sitakuwa yani hii buhuri ziko 18 hapa, lakini kutokana na muda basi insha Allah biidhnillahi jalla wa ala, ewe ambaye unateseka, ewe ambaye tayari umepigwa buhuri, ambaye kila siku unafukiziwa na majini, basi subhanallah, dua zipo, dua zipo na dua ipo. Nitafute katika namba yangu ya WhatsApp au nipigie simu 0714 65 71 73. Mimi ndo mtaalamu katika masala haya ya kumwangalia mwanadamu katika njia ambazo za mazingira mengine. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kipaji hichi nimepewa na ninaweza kumsaidia mtu hata kama yuko katika maeneo ya mbali kabisa kutumia vitabu vyangu. Na leo nimesoma kitabu kikongwe mno. Hichi kitabu kikongwe mno. Nimesoma kitabu hichi ni kikongwe mno. Hichi ni kitabu kikongwe mno, kinazungumzia elimu za buhuri na elimu za uchawi na jinsi gani unaweza kujitatua yule aliyefanywa uchawi. Kipo hapa ofisini kwetu, tunapatikana Tanzania, Vikindu Magogo Matatu. Unatokea mjini, unatokea Kariakoo, unatokea wapi, njoo mpaka Vikindu Magogo Matatu, alafu ulizia wenye bodaboda wamenipelekeni kwa Sheikh Salum Damba, yule maarufu ambaye amewasaidia wengi katika mitihani mbalimbali na ana kipaji kikubwa. Kwa uwezo wa Allah watakuleta hapa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukufanyie, tukuondolee. Ikiwa umeteswa buhuri, ikiwa umefanywa uchawi, umefanywa mitihani mbalimbali, basi inshallah utakuja. Lakini wewe kama uko mbali, namba yangu ya WhatsApp inapita hapo, nitafute tuzungumze. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.